Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya msanii mwanadada Gigy Money kuanza kumsifia Dogo Paten baada tu ya connection ya Dogo Paten kuvuja huko mitandaoni, lakini pia mashabiki wa Dogo Paten haswa haswa wa kike au wanawake wakiwa wanamsifia Dogo Paten kuonesha kwamba mbona huyu mtoto anaonekana ni mdogo, lakini mambo aliyoonyesha ni makubwa, mambo kama hayo. Sasa Gigy Money ameibuka huko na kuchafua hali ya hewa kuzungumzia wazi kuhusiana na ile connection, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana wanawake ndio ambao walikuwa wanafurahia namna ambavyo Dogo Paten ana maeneo ya namna ile. Siwezi kuzungumza sana kuhusiana na jambo hilo kwa sababu inatisha. Yani huyu dogo kiukweli tunaweza kusema ameweza kuwapagawisha wanawake kwa asilimia kubwa sana. Sasa Gigy Money tunafahamu sasa hivi ana mgogoro mzito katika ndoa yake, yani yeye pamoja na mwanaume wake Ringtone, unaambiwa kuna kaugomvi ambacho kanaendelea ndani ya ndoa yao. Sasa namna ambavyo ameweza kumsifia hapa Dogo Paten, tukajiuliza hivi mume wake Ringtone akisikiliza hiyo interview atajisikiaje? Ni lazima atajisikia vibaya kwa sababu mke wako ambaye umemuoa anatoka huko na kuanza kumsifia mwanaume mwingine kisa tu ameweza kuona video yake, basi litakuwa ni jambo ambalo litamuumiza sana Ringtone kwa sababu sio poa. Sasa Gigy Money ana utaratibu mmoja, anapenda sana kuishi maisha yake ya free, anapenda sana kuishi huru, na ndio maana ameamua kuzungumza kuhusiana na issue ya Dogo Paten na kudai kwamba bana, kama ingekuwa ni kipindi kile enzi zake alafu akamuona Dogo Paten basi ni lazima tu angekuwa upande wa Dogo Paten. Anakuambia amepagawa sana baada tu ya kuona ile video ya Paten na kujiuliza huyu mtoto bana imekuwaje kuwaje amejaliwa kiasi hichi. Kiufupi Gigy Money anadai amepagawa na Paten na anakuambia Paten akipita katika anga zake basi hawezi kumwacha, ni lazima tu na yeye akaweze kujionea hayo maajabu ya Paten, kwa sababu sasa hivi mitandao imechafuka, wadada wakimsifia Paten, Paten akipita huku Paten, na sasa hivi anakuambia yeye sio dogo tena, yeye ni Paten, mwite tu Paten inatosha, lakini ile dogo embu uitoe kwanza, kwa sababu tayari ameshaonesha yeye ni mkubwa, licha ya kwamba ndo kwanza amemaliza form 4, lakini tayari ameonesha ukubwa wake kwamba yeye ni mkubwa, anatakiwa kuheshimiwa, aheshimike. Lakini japokuwa ile video imemharibia na kumchafulia jina lake, lakini bado imekuwa ni sifa kubwa sana kwa wadada. Wadada wamemsifia kwa asilimia kubwa. Ndo kama hivi tunaona Gigy Money ni mke wa mtu, lakini amemsifia na kuonesha wazi kwamba kweli Dogo Paten ana kitu, na Gigy ameahidi kabisa kama Dogo Paten akiingia katika anga zake ni lazima tu ataweza kumjaribu kuangalia huyu dogo ana maajabu wakiwa gizani huko au ndo kama hivyo tu anayo, lakini hamna kitu chochote ambacho anakifanya, mambo kama hayo. Gigy Money sio mtu ambaye anaongea alafu asifanye kitu chake. Ni kweli Paten akiingia katika njia ya Gigy Money ni lazima tutanyakuliwa na Gigy, ndio vitu vyake hivi, anapenda vijana wadogo wadogo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia kukumbusha ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yanaandikwa neno subscribe chini ya video hii.